Mungu hutumia matamshi yake kuanzisha agano na binadamu. Mwanzo sura ya 9 kuanzia mstari wa 11 hadi 13, na nitaweka agano langu na ninyi, wala miili yote haitaondolewa tena na maji ya gharika, wala hakutakuwa na gharika tena kuiharibu dunia. Naye Mungu akasema, hii ni alama ya agano ambayo naifanya kati ya mimi na ninyi na viumbe vyote vyenye uhai vilivyo nanyi kwa vizazi vya kudumu. Naweka upinde wangu mawinguni, na utakuwa alama ya agano kati ya mimi na dunia. Baada ya kuumba viumbe vyote, mamlaka ya Muumba yanathibitishwa na kuonyeshwa kwa mara nyingine tena kwenye agano la upinde wa mvua. Mamlaka ya Muumba siku zote yanaonyeshwa na kutekelezwa miongoni mwa viumbe vyote, naye hatawali tu hatima ya viumbe vyote, lakini pia anatawala mwanadamu, kiumbe maalumu ambacho aliumba kwa mikono yake mwenyewe na kinachomiliki muundo tofauti wa uhai na kinachopatikana kwa mfumo tofauti wa uhai. Baada ya kuumba viumbe vyote, Muumba hakusita kuonyesha mamlaka na nguvu zake. Kwake yeye, mamlaka ambayo alishikilia ukuu juu ya viumbe vyote na hatima ya mwanadamu kwa ujumla, ilianza rasmi tu pale ambapo mwanadamu alizaliwa kwa kweli kutoka kwenye mkono wake. Alinuia kusimamia mwanadamu, kutawala mwanadamu, alinuia kumwokoa mwanadamu, alinuia kufaidi mwanadamu kwa kweli, kufaidi mwanadamu ambaye angetawala viumbe vyote, na alinuia kumfanya mwanadamu kama huyo kuishi chini ya mamlaka yake na kujua mamlaka yake na kutii mamlaka yake. Hivyo basi, Mungu akaanza kuonyesha rasmi mamlaka yake miongoni mwa binadamu kwa kutumia matamshi yake, na akaanza kutumia mamlaka yake kutambua matamshi yake. Bila shaka, mamlaka ya Mungu yalionyeshwa mbele katika sehemu zote wakati wa mchakato huu. Nimeweza kuchukua tu baadhi ya mifano mahususi inayojulikana ambayo unaweza kuelewa na kujua upekee wa Mungu na kuelewa na kujua upekee wa mamlaka ya Mungu. Kunao mfanano kati ya fungu kwenye Mwanzo sura ya 9 kuanzia mstari wa 11 hadi 13 na mafungu yaliyo hapo juu yanayohusu rekodi za Mungu kuumba ulimwengu, ili hali kunayo pia tofauti. Mfanano ni upi? Mfanano umo katika matumizi ya matamshi na Mungu kuweza kufanya kile ambacho alinuia, na tofauti ni kwamba fungu hili ni mazungumzo ya Mungu na binadamu, ambapo alianzisha agano na binadamu na akamwambia binadamu kuhusu kile ambacho kilikuwa ndani ya agano hilo. Utiliaji mkazo huu wa mamlaka ya Mungu ulitimizwa wakati wa mazungumzo yake na Mungu. Hivi ni kusema kwamba kabla ya uumbaji wa mwanadamu, maneno ya Mungu yalikuwa maagizo na amri ambavyo vilitolewa kwa viumbe ambavyo alinuia kuumba. Lakini sasa kulikuwa na mtu wa kusikiliza matamshi ya Mungu, na hivyo basi matamshi yake yalikuwa ya mazungumzo na binadamu, na pia himizo na onyo kwa binadamu. Na zaidi, kulikuwa na amri zilizotolewa kwa viumbe vyote vilivyokuwa na mamlaka yake. Ni hatua gani ya Mungu imerekodiwa katika fungu hili?
Inarekodi agano ambalo Mungu alianzisha na binadamu baada ya yeye kuangamiza ulimwengu kwa gharika. Linamwambia binadamu kwamba Mungu asingesababisha maangamizo katika ulimwengu tena, na kwamba hadi mwisho huu Mungu aliumba ishara. Na ishara hii ilikuwa nini? Kwenye maandiko inasemekana kwamba naweka upinde wangu mawinguni na utakuwa alama ya agano kati ya mimi na dunia. Haya ni matamshi ya asili yaliyotamkwa na Muumba kwa mwanadamu. Aliposema matamshi haya, upinde wa mvua ulionekana mbele ya macho ya binadamu, ambapo ulibakia mpaka leo. Kila mmoja ameuona upinde wa mvua kama huo, na unapouona, je, unajua namna unavyojitokeza? Sayansi haiwezi kuthibitisha haya au kutafuta chanzo chake au kutambua mambo yanayosababisha upinde huu wa mvua. Hiyo ni kwa sababu upinde wa mvua ni ishara ya agano lililoanzishwa kati ya Muumba na binadamu. Hauhitaji msingi wowote wa kisayansi, haukuumbwa na binadamu, wala binadamu hawezi kuubadilisha. Ni maendelezo ya mamlaka ya Muumba baada ya yeye kuongea matamshi yake. Muumba alitumia mbinu fulani yake mwenyewe kutii agano lake na binadamu na ahadi yake, na hivyo basi matumizi yake ya upinde wa mvua kama ishara ya agano ambalo alianzisha ni maelekezo na sheria ya kimbinguni yatakayobakia milele. Hivyo haijalishi kama ni kuhusiana na Muumba au mwanadamu aliyeumbwa. Ili hali sheria hii isiyobadilika ni lazima isemwe, maonyesho mengine ya kweli ya mamlaka ya Muumba kufuatia uumbaji wake wa viumbe vyote, na lazima isemwe kwamba mamlaka na nguvu za Muumba havina mipaka. Matumizi yake ya upinde wa mvua ni ishara ya maendelezo na upanuzi wa mamlaka ya Muumba. Hiki kilikuwa kitendo kingine kilichotekelezwa na Mungu kwa kutumia matamshi yake, na kilikuwa ni ishara ya agano ambalo Mungu alikuwa ameanzisha na mwanadamu kwa kutumia matamshi. Alimwambia binadamu kuhusu kile ambacho aliamua kuleta na kwa njia gani kingekamilishwa na kutimizwa, na kwa njia hii suala liliweza kutimizwa kulingana na matamshi kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Mungu pekee ndiye anayemiliki nguvu kama hizo. Na leo, miaka elfu kadhaa baada ya yeye kuongea matamshi haya, binadamu angali bado anaweza kuangalia upinde wa mvua uliozungumziwa kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa sababu ya matamshi hayo yaliyotamkwa na Mungu, kitu hiki kimebakia bila ya kusongezwa na kubadilishwa mpaka hadi leo. Hakuna anayeweza kuuondoa upinde huu wa mvua. Hakuna anayeweza kubadilisha sheria zake, na upo kimsingi kutokana na matamshi ya Mungu. Haya kwa hakika ni mamlaka ya Mungu. Mungu ni mzuri tu kama matamshi yake, na matamshi yake yataweza kukamilishwa, na kile ambacho kimekamilishwa kinadumu milele. Matamshi kama haya kwa kweli yanaonyeshwa waziwazi hapa, na ni ishara na sifa wazi kuhusu mamlaka na nguvu za Mungu. Ishara au sifa kama hiyo haimilikiwi na au kuonekana katika viumbe vyovyote vile vilivyoumbwa, wala kuonekana kwenye viumbe vyovyote vile ambavyo havikuumbwa. Inamilikiwa tu na Mungu wa kipekee.
Na inapambanua utambulisho na hali halisi inayomilikiwa tu na Muumba kutoka ile ya viumbe. Wakati huo huo, ni ishara na sifa pia ambayo mbali na Mungu mwenyewe haitawahi kupitwa na kiumbe chochote kilichoumbwa au kile ambacho hakikuumbwa. Uanzishaji wa agano lake Mungu na binadamu kilikuwa ni kitendo chenye umuhimu mkubwa na ambao alinuia kutumia ili kuwasilisha hoja kwa binadamu na kumwambia binadamu mapenzi yake. Na hadi hapa alitumia mbinu ya kipekee kwa kutumia ishara maalumu ya kuanzisha agano na binadamu, ishara ambayo ilikuwa ahadi ya agano ambalo alikuwa ameanzisha na binadamu. Kwa hivyo, je, uanzishaji wa agano hili ulikuwa ni tukio kubwa? Na tukio hili lilikuwa kubwa vipi? Hii haswa ndiyo inayoonyesha namna ambavyo agano hili lilivyo maalumu. Si agano lililoanzishwa kati ya binadamu mmoja na mwingine, au kundi moja na jingine, au nchi moja na nyingine, lakini agano lililoanzishwa kati ya Muumba na wanadamu kwa ujumla, na litabakia halali mpaka siku ambayo Muumba atakomesha mambo yote. Mtekelezaji wa agano hili ni Muumba na mwendelezaji pia ni Muumba. Kwa ufupi, uzima wa agano la upinde wa mvua ulioanzishwa pamoja na mwanadamu ulikamilishwa na kutimizwa kulingana na mazungumzo kati ya Muumba na mwanadamu, na umebakia vivyo hivyo mpaka leo. Ni nini kingine ambacho viumbe vinaweza kufanya mbali na kujinyenyekeza na kutii na kusadiki na kushukuru na kutolea ushuhuda na kusifu mamlaka ya Muumba? Kwani hamna yeyote yule isipokuwa Mungu wa pekee anayemiliki nguvu za kuanzisha agano kama hilo. Kujitokeza kwa upinde wa mvua mara kwa mara kunatangaza kwa mwanadamu na kumtaka azingatie agano lile kati ya Muumba na mwanadamu. Katika kujitokeza kwingine kwa agano kati ya Muumba na mwanadamu, kile kinachoonyeshwa kwa mwanadamu si upinde wa mvua au agano lenyewe, lakini ni mamlaka yenyewe yasiyobadilika ya Muumba. Kujitokeza kwa upinde wa mvua mara kwa mara kunaonyesha yale matendo ya kipekee na ya kimiujiza ya Muumba yanayopatikana kwenye sehemu zilizofichwa, na wakati huo huo ni onyesho muhimu la mamlaka ya Muumba ambayo hayatawahi kufifia na wala kubadilika. Je, hili si onyesho la dhana nyingine ya mamlaka ya kipekee ya Muumba?